Haleluya! Katika jina la Yesu Kristo, pokea salamu zangu ambazo ninakusalimia kwa wakati huu. Atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ametupa uzima, ametupa amani, ametutunza, ametuhifadhi mpaka wakati huu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwenda kushare na wewe au kushirikiana na wewe neno la Mungu, mada ambayo inaitwa hesabu. Nataka tuende tutazame neno hili hesabu. Hesabu, neno hesabu maana yake linatupa kujua idadi. Idadi ya vitu, idadi ya mifugo, idadi ya watu, idadi ya vitu kadha wa kadha. Na kwa sababu kuna vitu vinavyohesabika na kuna vitu visivyohesabika. Kwa hiyo kwa vitu vinavyohesabika ndio tunapata jumla ya neno linaitwa hesabu. Na ndio maana na kwa Mungu tutatoa hesabu. Katika kitabu kile cha Mathayo mlango wa 12 na ule mstari wa 36 na wa 37. Mathayo mlango wa 12 na ule mstari wa 36 na wa 37. Maneno ya Mungu yanasema, basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Narudia, Mathayo mlango wa 12 na ule mstari wa 36 na wa 37. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Kumbe mbele za Mungu kila neno analolinena mwanadamu atalitolea hesabu. Tangu alipojua kuongea, tangu alipojua kuzungumza, akapata ufahamu wa kuongea, wa kuzungumza. Kila neno atakalolinena atalitolea hesabu. Hesabu inatupa kujua idadi. Kumbe sasa kama sisi wanadamu tunaweza tukajua, ndio maana ukimkuta mtu labda ana mifugo yake ataihesabu moja, mbili, ngapi ngapi ngapi, mpaka atajua kwamba ana mifugo idadi yake ni hiyo. Kwa hiyo kadhalika, kumbe hata mwanadamu atatoa hesabu ya maneno yake. Ndio maana maandiko yakazungumza katika ile Zaburi 1:1 ambayo mimi naweza kusema epuka mizaha. Inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Kumbe ndio maana neno la Mungu likatuonya au likatuelekeza au likatuasa wanadamu. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi, hakukaa barazani pa wenye mizaha. Lakini leo unaweza ukatembea ukakuta watu wamekaa magrupu, makundi, wanaongea mizaha. Mizaha, Matani, sijui mambo gani, wanaongea, wanazungumza, wanataniana, wanafanya nini? Yaani mwanadamu anasahau kabisa kila neno atakalolinena atalitolea hesabu mbele za Mungu. Naomba nikujulishe kwamba maandiko tumeyasoma kwamba kila neno ambalo mwanadamu analizungumza atalitolea hesabu siku ya hukumu. Ndio maana maandiko yakasema, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kuna watu wanakuwa na tabia za kuongea ongea bila kufikiria. Anazungumza tu wala hawezi kuwaza anaongea nini. Kuna watu wengine ambao wanaitwa kati ya yale makundi manne wanaitwa masangwini. Anaongea, anaongea, sawa. Sikuzuii kuongea, lakini ongea maneno yenye maana. Epuka kuongea neno lisilokuwa na maana. Epuka kuongea maneno ambayo yatakupelekea kuhukumiwa, maneno ambayo yatakupelekea ili kutoa hesabu mbele zake Mungu. Ndio maana tukaonywa, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, kwa sababu mashauri watakayoshauriana unakuta sio ya haki. Ndio maana neno likasema heri, inampa heri mtu yule ambaye hakwenda kwenye haya mashauri, hakwenda kwenye shauri la wasio haki, wala hakusimama. Acha kwenda, wala hakusimama. Kuna kwenda, kuna kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi. Aha. Kumbe inasema heri moja asiyekwenda katika shauri la wasio haki, lakini hakusimama katika njia ya wakosaji, lakini pia hakuketi barazani pa wenye mizaha, kwenye mabaraza ya watu wenye mizaha, kwenye mabaraza ya watu wenye maneno yasiyofaa, kwenye mabaraza ya masengenyo, mabaraza ya uongo, mabaraza ya umbea, mabaraza ya kusutana. Huta watu wanasutana, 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 wanasutana. Unaona? Ndio maana neno la Mungu linatuasa kwamba heri wala hakukaa, heri asiyekwenda, heri kujiepusha, usiende katika njia za wakosaji, usiende katika njia za hao wakosaji au katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Neno la Mungu linasema kwamba bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, naye huitafakari mchana na usiku. Ni vema sheria ya Bwana ikawa vinywani mwetu, sheria ya Bwana ikawa mioyoni mwetu. Ndio maana Zaburi anaeleza, anasema moyoni mwangu, Zaburi 119 mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu. Kwa nini tuliweke neno moyoni? Kwa sababu Biblia inasema kwamba mtu huyanena yale ya ujazayo moyo wake, huyazungumza yale ambayo yamejaa ndani ya moyo wake. Kwa hiyo tujue ya kwamba kuna kutoa hesabu. Kuna kinyang'anyiro mbele za Mungu kutoa hesabu ya maneno yote uliyoyanena. Kuna kinyang'anyiro kwa Mungu kuzungumza, kuyatolea hesabu yote uliyoyazungumza. Haijalishi uliyaongea ukiwa wapi, haijalishi uliyazungumza ukiwa wapi. Hebu fikiria, chini ya jua hapa kuna watu wengine ambao ni wasemaji sana. Yaani jua linapochomoza mpaka kufika jioni ameshaongea sijui maneno mangapi. Lakini wengine ni waongo sana. Ameshapepeta, ameshaongea, ameshadanganya. Yaani ana maneno, anadanganya, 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 yaani yeye wala kusema uongo kwake si shida. Lakini kuna wengine pia ni wambea. Ni kuzua uongo, ni kuzua uongo, ni kuzua.
Ni kuasa mwana wa Mungu, chochote unachokiongea ujue mbele za Mungu kinarekodiwa, ujue utakitolea hesabu. Je, utatoa hesabu ya maneno mangapi mbele za Mungu? Siku hiyo utatoa hesabu ya maneno mangapi? Kwa sababu unayoyaongea ni mengi, mengine hata hayana maana, mengine hata hayasaidii kitu. Ni bora au ni afadhali ukawa na maneno machache yenye maana kuliko kuwa na maneno mengi yasiyokuwa na maana, Kuliko kuwa na uongo mwingi. Na siku za leo unakuta na Viswahili vinaongezeka tu, atakwambia upige mwingi au upige mwingi unini? Na wengine wanakuambia ngoja nikumiminie ubuyu. Mimi nikashangaa mtu anasema, "He, ngoja mama tukupe ubuyu." Nikamwambia ubuyu mmeutoa wapi? Wenzangu, ubuyu mmeutoa wapi? Mimi nikafikiri ni ubuyu wa ubuyu kabisa tunaotengeneza juice. Kumbe ni ubuyu wa maneno. Hebu wanadamu, naomba tutambue, naomba tujiepushe, naomba tujilinde. Tujilinde. Kwa sababu kuna kutoa hesabu. Siku hiyo maneno yako yote uliyoyazungumza, ulizungumza mema, ulizungumza ya kuchonganisha, maana wengine ni wachonganishi, ni wachonganishi. Anakwenda huko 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 na huko. Biblia anasema kama mchongezi. Anachonganisha huko, anachonganisha huko, anagonganisha huko, anagonganisha huko, kwa sababu ya maneno. Hebu nikuombe. Sema kila neno lisilo na maana watakalo linena wanadamu. Kumbe maneno yasiyokuwa na maana yatatolewa hesabu. Maneno yasiyokuwa na maana. Leo dunia imejaa maneno. Kwa maneno watu wanagombana, kwa maneno chuki zinaingia, kwa maneno fitina zina, yani kwa maneno. Hebu fikiria, tangu umeanza kuongea ulishaongea maneno mangapi yasiyokuwa na maana? Ila naongea tu kwa mzaa, baadaye anakuambia nilikuwa nakutania tu. Nilikuwa nakutania tu. Aya, ulikuwa unanitania tu. Leo mpaka maneno yanatukuzwa, uongo unatukuzwa. Mpaka nasikia kuna mpaka na sikukuu za wajinga. Jamani, na ujinga na wenyewe unafanyiwa sikukuu. Sikukuu za wajinga. Wanadanganyana, wanadanganyana. Atakuja atakwambia utafikiri ya kweli. Labda atakwambia nenda mahala fulani bwana, kuna kitu 1 2 3. Mtu unaondoka unaenda unakuta hakuna kitu. Ukirudi unaambia kwani wewe ulikuwa hujui leo ni sikukuu ya wajinga? Na ujinga na wenyewe tunaufanyia sikukuu, tuna akili timamu wanadamu. Hebu naomba tugundue vitu vingine vinakuwa ni mpango wa adui, ili kwamba mwanadamu huyu aendelee kukosea, aendelee kusema maneno yasiyokuwa na maana ambayo anajua kabisa, shetani anajua kwamba mwanadamu akinena maneno yasiyokuwa na maana, anajua siku hiyo mbele za Mungu hesabu. Nayatolea hesabu. Hasa unayatolea hesabu, unafanyaje? Hebu tujilinde. Ndio maana Yesu akazungumza katika Mathayo, akasema ndio yenu na iwe ndio, sio yenu na iwe sio. Zaidi ya hapo yatoka kwa yule mwovu. Kuwa mtu mwenye maneno machache, kuwa mtu wa kweli. Na hata kama basi unaongea maneno mengi, lakini yawe ni maneno ambayo yana maana. Ujiepushe na maneno yasiyokuwa na maana, kwa sababu yanarekodiwa, yanaandikwa, utayatolea hesabu. Hebu Mungu atusaidie. Mungu atusaidie wanadamu. Mungu atusaidie, kwa kuwa kwa maneno yetu tutahesabiwa haki, na kwa maneno hukumu ya Mungu inakuja. Ulikuwa unadanganya sana, hukumu ya Mungu ipo. Maana mbele za Mungu kila neno mtu analolinena mwanadamu lisilo na maana lazima lina mahesabu yake. Kwa hiyo kama kuna mahesabu ya kujumlisha, basi yanajumlishwa, yanajumlishwa. Leo amesema maneno kadhaa, yanatunzwa, siku ya mwisho Unayatolea hesabu. Hebu Mungu atusaidie tuwe na maneno machache, ndio yetu iwe ndio, sio yetu na iwe sio, ili kwamba tusijiingize mahali ambapo tutakutana na hukumu ya Mungu. Mungu atusaidie, Mungu akusaidie, ili kwamba tuweze kuwa na maneno yaliyojaa neema, maneno ambayo yanabariki, ya kumpa Mungu utukufu. Jiepusha na mizaha, jiepusha na uongo, jiepusha na umbea, jiepushe na magenge. Usisimame katika njia ya wakosaji, wala usiende, wala usiketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndio itupendeze, tujae neno la Mungu, tuseme maneno ya kutusaidia. Kuna watu wengine unakuta kwamba anaongea tu maneno matusi yamejaa kinywani mwake. Awe ni mtoto anatukanwa tu, awe sijui ni mnyama anatukanwa tu, awe sijui ni nani, yaani ni kuongea tu vitu vya ajabu. Kwa watoto anawatamkia vitu vya ajabu. Hebu Mungu atusaidie sana. Hebu msihi Mungu aponye kinywa chako. Kuna mtu mmoja katika Biblia anaitwa Isaya. Katika ile Isaya sura ya 6, alipogundua kwamba ana maneno machafu, ana maneno mengi yasiyokuwa na maana, na anakaa katikati ya watu wenye midomo michafu, aliamua kumlilia Mungu, akaamua kumtafuta Mungu aponye kinywa chake. Ni afadhali ukachukua hatua ya kumtafuta Mungu akaponya kinywa. Ni afadhali ukachukua hatua ya kumuita Mungu, Mungu akaponya kile kinywa. Kwa hiyo alipomlilia Mungu, Biblia inasema kwamba walitoka maserafi mbele za Mungu, wakachukua makomeo, wakashika kaa la moto kutoka kwenye madhabahu ya Bwana, wakamwekea kinywani kwa ajili ya kutakasa kinywa chake. Hebu fikiria, Hebu fikiria mpaka uovu unaondolewa. Mtu mmoja katika Zaburi, Biblia inasema akasema hivi, akaomba, E Mungu, naomba mngojezi asimame katika midomo yangu. Akaomba mlinzi. Kwa sababu gani? Watu wanaajiri walinzi katika makao yao, lakini huwezi ukaajiri mlinzi kwenye mdomo wako. Akahitaji msaada wa Mungu kwamba Mungu, naomba uniwekee mlinzi, mngojezi katika midomo yangu. Unaona? Awepo tu pale analinda. Akitaka kuongea neno baya anakamatwa mdomo. Likitaka kutoka neno lisilo maana anakamatwa mdomo. Unaona? Kwa hiyo mtu wa Mungu, hebu nikusihi katika jina la Yesu Kristo kuwa na maneno machache tena yenye maana. Mungu atusaidie. Maneno yasiyo na maana yanachonganisha. Umbea unachonganisha, uongo unachonganisha, unaleta fitina, unaleta chuki, unaleta vitu ambavyo havifai kwa sababu ya maneno. Unachongea wengine, unafanya mambo mengine yasiyokuwa na maana. Ujue hata yale unayozungumza kwa siri, wakati mwanadamu yeyote hakuoni, mtu yeyote yule hayupo hakuoni, lakini ujue ya kwamba yale maneno utayatolea hesabu. Mungu atusaidie. Tuombe. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu. Mwaminifu, asante kwa ajili ya neno lako lenye uzima. Hebu naomba Bwana ukaponya vinywa vyetu, tukanene yale maneno yenye maana, tukajiepusha na mizaha na mambo yasiyostahili. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya neema yako ya pekee na kwa ajili ya mkono wako ulio hodari. Msaidie msikilizaji wangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu Bwana umpe roho ya toba na kugeuka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki, nikutakie neema ya Kristo Yesu kukusaidia katika jina la Yesu. Amen.